Yeah.
Umefanya vitu gani?
We are coming back, ladies and gentlemen. Tumerudi in the building. Tulikuwa na Isa bana. Isa bana anajua kuturekebisha bana.
Yeah. Isa ameamua kurekebisha mbavu za wana hapa ndani.
Hem, tu jump kwenye page namba 3. Hapa ni story namba 3 ambayo ilibamba. Ya bana, mimi kwenye pita pita zangu za Instagram mjini Insta sasa huko.
Mjini Insta huko sasa.
Bana, nimekutana na status moja ambayo aliweka Diamond Platnumz ambayo aliongea kwake, ambayo kuna namna ili kumuelewa inabidi utulize akili, ubongo na fahamu uvitulize sehemu moja, kwa sababu ameandika vitu virefu.
Caption ndefu ile mbaya.
Kwa ambao hamjakutana nao, data zenu zilikuwa zipo off. Huyu hapa ni Raston 4G mzee baba, waeleze baba.
Basi. Iko hivi. Mwezi huu wa saba huu, mwezi wa saba ni mwezi ambao anaitwa Mama Chibu, Mama Dangote ndo anakwenda kusherehekea birthday yake by the way.
Mama Dangote tunakwenda kusherehekea birthday yake by the way. Yeah.
So akaandika kwamba Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe zangu, kolabo za nje na za ndani.
Yeah.
Nitahudumu hapo kwa namba 1 on trending kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024. Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninaoheshimiana nao.
Okay.
Wakati naanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao.
Yeah.
Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane na mimi. Kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography. Oho.
Oh. Jamani chini.
Huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya redio.
Okay.
Hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia vivyo hivyo napoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri ushuzi. Ushauri pelekeni Angaza. Oya, Angaza tena. Kama washauri wazuri wakati nilivyokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnawashindanisha ili wayafanye hata robo ya nilichokuwa nikifanya kwenye matuzo ya majukwaa. Kupunguza hizi dharau na Vinigeria leo. Lakini wote viliwashinda. Sasa wanaume tunaoyaweza, tunapoanza tunaomba mtulie.
Okay. Huyo hapo ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz ametema nyongo.
Alex Ali, kwa nafasi yako, Diamond Platnumz kwa alichokisema unampa asilimia ngapi?
Baba. Sema ni yeye ni kama king wa muziki.
Okay.
Kwa hiyo ni anayosema pia ni kauli. Wanakuambia katika vitu ambavyo hutakiwi kuchoka kuongea, hichi tulichokipewa mdomo haulipi ushuru
Ulipi ushuru jamani.
Okay.
wala yani hata kuna atakaye kudai. Kwa hiyo unajisikia kutema kile ambacho unajisikia kwamba hichi hapa
Kimelikuwa hope.
kaa hapa.
Kimekukaa yani moyoni.
Lazima utoe.
By the way, ukimsikiliza Diamond ni like ni kitu ambacho amekaa nacho moyoni kwa muda sana mpaka ameamua kuja kusema.
Ni kweli.
It's mean kwamba yeah, ameamua kusema kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz ni mtu ambaye ameanza muda sana. Kwa sasa hivi alikuwa anatakiwa awe ni legend na yeye angetakiwa awe ni muhenga, lakini jamaa anapambana, anaendelea, haso zake zinaonekana.
Legend ya ni kweli. Ya.
Zinaonekana.
Nilikuwa naumia sana pale ambapo naona Diamond Platnumz analinganishwa na Hawa ambao yeye mwenyewe ameamua kuwataja kwamba alikuwa analinganishwa na Hawa.
Wakina nani? Maana na yeye mwenyewe amewataja hawa. Wakina nani sasa?
Wapo.
Maana wakina hawa wakisikia watasema bana, hii imekaa vipi? Na sisi wakina hawa
Hawa
Hawa.
tunalinganishwa
Yeah.
analinganishwa na Hawa. Hawa mtu au hawa watu.
Watu.
hapo sasa.
Maana Hawa pia ni jina.
Jina hilo baba.
Inawezekana analinganishwa na Hawa mtu.
Alikuwa ni Hawa. Unajua Diamond Platnumz amekuwa akilinganishwa na watu ambao wamepita kwenye mkono wake pia.
Naelewa.
Yeah.
Watu ambao yeye ndo ametutangazia na akatuonyesha bana, muaminini na huyu mpeni nafasi.
Amewatengeneza. Mpeni nafasi kama mnavyoniamini, muamini pia
Je, muamini na yeye.
Tutatumia kauli za Yesu.
na huyu.
But imefika stage Diamond analinganishwa na hao ambao wamepita kwenye mkono wake. Hii kitaalamu inaitwaje mzee baba?
Ngoja tuzungumze kitu hapo. Binadamu tuna hali moja hivi. Mtu ukiwa umefanikiwa sana, baadhi ya binadamu wanatamani waone umerudi down. Hii kauli, hizi hali zipo sana kwa maskini.
Okay.
Ya, ni kweli.
Sasa Wakati ameenda sana, amepambana mpaka Bongo Flava imeingia kwenye ramani ya muziki Afrika.
Yeah.
Saizi kwenye zile top 10 lazima baadhi ya ngoma za Bongo Flava zipo.
Bongo pia na yenyewe ipo.
Kuna hata kwenye zile tuzo za kimataifa kwenye nominees utakuta kabisa Bongo Flava pia imewekwa.
Yeah, Bongo Flava imewekwa, yeah.
Sawa? Sasa kuna watu tu kutoka yani from nowhere anaamua tu kutengeneza beef ambazo anaamua tu kutengeneza beef ambayo sio yani sio tu. Sasa walitamani kuona labda anafanya back to back. Kwamba huyu akitoa na yeye anatoa. No. Kuna mwanamuziki mmoja alisema kwamba mwalimu afeli mtihani cause yeye ndo anauandika.
Yeye ndo anauandika, yeah, but
Diamond kwa Bongo Flava ni mwalimu. Yes.
Acha mwalimu. Tufanye kama yeye ni papa wa muziki.
Okay. Yeah, hilo yeah, hilo mimi nalipitisha tena kwa 100% kwa
Cheo kikubwa, hicho ni cheo sasa.
Papa wa muziki, yeah.
sababu alivyokuwa amekaa kimya Diamond. Kwa namna fulani hivi Bongo Flava ilikuwa imepoa. Kwa namna fulani hivi ukiangalia mwenyewe utaona kwamba kulikuwa Bongo Flava ilikuwa imepoa.
Kuna nafasi ambayo ipo wazi.
So ametangaza kurudi. Kwa hiyo tusiamini sana maneno pia.
Anasema ametega mabomu.
Ametega mabomu.
Sema mshikaji akiongea anaongeaga kweli. Diamond hana utani kwenye game. Ha, ule jamaa mimi namuelewa.
Yeah, na ashawahi kusema kwamba music is all about business.
Ule jamaa hana utani.
Okay.
Yeah, muziki ni biashara.
Biashara fulani hiyo.
Na unapofanya biashara unalenga kupata faida. Muziki ni investment, ni uwekezaji kwamba umewekeza, end of the day upate income ya kutosha.
Utavuna.
By the way, kati ya vitu ambavyo Diamond amefanikiwa kwenye kuvifanya ni kuinvest.
Yeah. Yes.
Unajua ameinvest sio kwenye mziki tu.
Yes.
Ameinvest kwenye kila aina ya entertainment ambayo watu wanaijua.
Yeah.
Kuna kwenye TV yake, radio yake kuna kipindi cha sports. Unaona namna gani amewekeza kwenye sport.
Yeah.
Tuna Wasafi Bet iko pale.
Ndio.
Hii ni inaonyesha how amewekeza na upande huo pia. Kwa katika kila engo jamaa ana deserve kupata anachokipata right now.
Yeah, kulikuwa na tetesi za 2016 15 hivi za mabasi.
Okay.
Kwamba alikuwa anataka labda anunue mabasi ya mikoani, lakini pia kuanzisha timu ya mpira wa miguu.
Mabasi, yeah.
Yeah, kuna vitu havikukaa sawa, hayo mambo hayaku happen.
Vitu fulani hivi.
Kwa hiyo tumuone kwamba ni mfano wa kuigwa.
Yeah.
Ukitaka kufanikiwa Tanzania kwa muziki, mfanye Diamond kama kioo.
Okay.
Ndio maana namkubali kijana fulani Mario.
Mario.
Mario anatambua uwepo wa Diamond sana. Licha anafanya watu wanamuelewa, lakini anatambua sana uwepo wa jamaa.
Yeah.
Sana. Yeah.
Yeah, Mario pia ni kijana ambaye anakuja naye ametoa watu wake.
Yeah.
Tumemjua Chino kupitia Diamond, kupitia Mario.
Yeah, Mario, yes.
Lakini Chino aliwahi kufunguka kwenye interview aliyofanya, akasema kwamba hakuanza Mario, alianza Rich Mavoko ambaye alianza kupita kwenye mkono wa Rich, alafu ndo akakutana na akaja kukutana na Mario.
Yeah. Orich akaja na Omari TZ.
Ndo sasa hivi ndo huyu hapa tunamjua Chino wana wana Chino wana wana. Let's move to the next one ambayo hii hapa ni kutokea engo fulani hivi mzee wangu jamani.
Yeah. Kwa wazee wa Karate.
Wazee wa Karet. Hii hapa ni international story.
Yeah.
Let's move kwenye international ambao tumekutana na kampuni fulani vya Kichina ambayo ukipata mtoto unalipwa shilingi milioni
Yeah.
Ninao baba, ninao.
16.
Ninao.
Huyu hapa ni mzee baba kwa taarifa kamili.
Bana, wanasema kampuni ya wakala wa usafiri mtandaoni ya trip.com Group imesema itaanza kumlipa kila mfanyakazi wake yuan.
Mm. Mm.
Ngoja ngoja, kuna kitu kimenikimbia hapa.
Mm.
Itaanza kumlipa kila mfanyakazi wake yuan 50,000 sawa na milioni 16.6 za kibongo kwa kila mtoto mmoja atakayempata kuanzia Julai 1, 2023.
Uh-huh. We. Mm.
Hii ikiwa ni kampuni ya kwanza binafsi kuonyesha jitihada za kuunga mkono mapambano ya China kuongeza watoto na kupunguza wingi wa wazee ambao sio wazalishaji mali.
Mm.
Kampuni hiyo yenye watumiaji zaidi ya milioni 400 duniani imesema licha ya kumpa mzazi yuani 50,000 mara tu akipata mtoto, pia italipa yuani 10,000 sawa sana milioni 3.3 ya matunzo ya mtoto kila mwaka kwa muda wa miaka 5 kwa kila mfanyakazi wa kampuni hiyo atakayepata mtoto popote duniani, ambapo kampuni inakadiria kutumia yuan bilioni 1 Kwenye programu hiyo.
Mm. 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 We.
Kiongozi wa kampuni hiyo James Liang amesema siku zote huwa na shauri serikali iwape pesa wazazi hususan wenye watoto wengi ili kuwahamasisha vijana kutimiza ndoto za kuwa na watoto wengi. Haya.
Asante.
Alex, tuambie.
Alex, unao wangapi?
Hii ofa imetoa kwako puf.
Mwache kumuuliza Alex, niulize mimi, niulizeni mimi.
Sawa, lakini inategemeana.
Tunakuja kwako.
Ni
Tunakuja kwako.
Haya.
Alex.
Inategemea hapo mimi sijaelewa kwamba hao watoto ni kwamba wanatafutwa au ni wewe kwamba watoto wako.
Ni wewe.
Jitume baba.
Ni wewe. Taarifa inasema kwamba ni wewe ambaye ukipata watoto serikali inakupa hiyo hela, lakini bado pia inawekeza kwenye malezi, right?
Basi nao ni kwamba nao hiyo ni ofa.
Yeah.
Ni kwamba nao watoto nao tena wa kutosha.
Tukisema kwa haraka haraka, okay? Kwa haraka haraka, wewe una bei gani hapo?
Unakusanya milioni ngapi hapo? Maana mtoto mmoja ni milioni 16.6 na
Milioni 16.
Milioni 10
malezi ya milioni 3.3. Kwa hiyo inakuwa milioni 19.9
We
Watoto wangapi?
kwa mtoto huyu.
Mmoja. Hebu ungekusanya shilingi ngapi?
Wewe ungekusanya
Basi hem tufanyeni watoto wawili tu. Tuwe na watoto wawili.
shida ni moja.
Kwenye utitiri sasa.
Hata kama akizipata huyu hana kazi nazo. Niulize mimi.
Kwa hiyo wewe una
Tunajenga
Wewe sasa.
timu ya mpira na sabu.
Wewe una timu ya mpira na sabu.
Bane. Mimi niacheni.
mpira. Juzi kachukua mwingine juzi.
Mimi bana wananiita Isa ma DVD.
Ma DVD.
Nina ma DVD pale home. I mean kila nini kila tulikuwa tunatumia ni DVD, tulikuwa tunatumia vitu gani zamani?
Namba zile part 1, part 2,
Na
Mapati tu mapati.
part
Ninayo pale home babu, sijui niaweke wapi.
yamejaa.
Basi kama wanaomba mpaka namba ya simu, mazilo 7 yangu nitawapa. Na hapa tu.
Unawapa kutosha.
Nawapa. Nawapa.
Okay. Kwa wewe unahisi ungefaidika kipi labda tofauti na hela? Unahisi hawa watu watafaidika nini?
Labda lengo lao kuu ni kwa ajili ya kusaidia wale ambao labda wana watoto afu hawana malezi. Yeah.
Ya, wametangaza kwamba wanataka kupunguza wazee.
Kupunguza wazee.
Kwa taarifa ndio inavyosema.
Wanawapunguzaje?
Kwamba kuna
Kuwapunguzaje?
Ina maana ni China, taifa la China ni taifa lenye watu wengi zaidi duniani.
namna
Ndio.
Lakini kunaonekana kuwepo na ongezeko kubwa la wazee ambao hawafit kwenye kasi ya maendeleo ya China.
Wazee.
Yaani hawana kazi.
Yes, kwa hiyo wanatamani kwamba watoto wazaliwe wengi ambao ndo vijana wa baadaye ambao watakuja kufanya kazi za kutosha za kuzalisha pesa na kukuza
In short ni kwamba
Ina maana hapo kuna kitu kinaitwa mauaji.
uchumi.
Na kama
Au wazee wanapunguzwaje kwanza? Mimi nielewe kwanza.
No.
wanapunguzaje hao wazee?
Just imagine, yani wanahamasishwa. Yani wanahamasishwa vijana wazae sana.
Sana.
Mzee ana miaka 100, kesho kesho kutwa tutakuwa hatuna huyu mzee, sawa?
Hatunaye tena, yeah.
Ni kweli.
Kwa hiyo anapoondoka huyu mzee lisibaki gepo kubwa. Kwa hiyo akiondoka mzee mmoja wa miaka 100, pengo lake lizibwe na watu hata yeye hata vijana watano wameshazaliwa hapo, wako kwenye foleni
Watano.
basi kuna kauli Mungu aliahidi, nadhani tunaenda kuitimiza,
wanasubiri.
Kauli gani?
kwamba nendeni duniani mkaijaze dunia.
Unahisi kuna nafasi kubwa ya Wachina kujaza?
Basi yaani dunia inajaa. Maana Wachina baba wana asili ya Kibembe, wanazaa Wachina.
Wachina ni wabembe.
Yani wale usiona ni wabembe weupe.
Yaani ni wabembe weupe.
Maana Mchina ni mfupi, Mbembe ni mfupi.
Okay.
Au sio?
Ni wale wale.
Kwa Wachina na wenyewe kuna namna na wenyewe ni wabembe, right?
Wana ubembe, wana kaubembe fulani.
Wana asili hiyo.
Maana Mbembe kila kitu chao. Mchina hem jaribu siku moja, anza tu ka kitu fulani ka ovyo ovyo, akipita pale akikaona
Anaenda kubuni na
imeisha hiyo.
Mchina si kama mzungu.
yeye.
Ya mzungu anatalii binadamu au sisi Afrika wa Afrika. Mzungu ni anatoka Marekani, sisi anatoka Marekani kuingia huko anakuja kushika watu picha.
Anapiga picha.
Yaani mzungu anaweza akafika mahali akakutana hata na mimi akaanza hapa.
Anapiga picha, yani binadamu.
Akakupiga picha.
Akaanza kugusa ngozi. Wewe unahisi nini babu?
Huyu nani? Unakuta akifika kwenye nyumba, vitu gani hivi?
Yenyewe hii utawala wa manyani.
Utawala wenyewe.
Anaanza kuuliza watu, vitu gani hivi nyumba hizo? Vitu gani? Ndio maana mara nyingi mzungu akitoka uzunguni kuja huku Afrika, anaenda kuishi porini kwa sababu anajua namna ya kuongea na mnyama.
Na wanatembeaga leo tu mwanangu. Baskeli imejaa vitu, nimeona juzi wa mmoja amefungasha manini, machupa, vitu vingi vingi. Kwa akienda kulala mahali ateseki kuhusu nyama atamsumbua, masuala ya kichawi au masuala ya wachawi ni vya kwenu.
Anajua kuongea naye mnyama.
Yaani mchawi anaweza akaja akapiga naye story akamwambia mwanangu mimi hapa napita.
Hem, tuelewane.
Tuelewane wanataka nini?
Let's move to the next one. To jump kwenye next one ambayo ni ya mwisho ambayo pia ni international.
Yeah.
Bana, back in the days kuna issue ambayo iliishi nchini Uganda.
Yeah.
Unajua Uganda na wenyewe sasa hivi wana headlines za ajabu sana. Wanaishi kwenye headline kwenye vitu fulani vya ajabu.
Na ndugu zangu Kenya pale kuna matukio.
Na Wakenya. Matukio hayaishi duniani. Bana, hili moja kati ya tukio ambalo lipo lili happen back in the days ambayo inasemekana kwamba mahakama yamrudisha mtu kwenye group la WhatsApp.
Yeah.
Mahakama imeamuru miongoni mwa memba aliyeremoviwa kwenye group arudishwe kwenye
La WhatsApp.
Maadmini jamani, maadmini jamani.
group la WhatsApp. Akaamuru maadmin wamrudishe mtu kwenye group la WhatsApp. Mzee baba, mtu peke
Mahakama.
Yeah.
undani hii imekaa vipi?
Yeah. Mahakama mjini Kampala, Uganda imeamuru kiongozi wa kundi la WhatsApp admin kumrudisha kwenye kundi hilo baada ya kumtoa mshirika mmoja bila ridhaa yake baada ya kuhoji kuhusu fedha za mchango. Jumatatu wiki hii, hakimu mwandamizi katika mahakama ya mwanzo huko Makindye, Kampala, Iga Adiru alimwamuru Alan Asinguza ambaye ni mlalamikiwa kumrudisha Herbert Baitwababo katika kundi la WhatsApp liitwayo Buyanja Roots ambalo alikuwa mshirika awali. Baitwababo alisema Asinguza alitengeneza kundi la WhatsApp kwa watu wa eneo la Buyanja ambalo lilikuwa na lengo la michango ya kijamii na shughuli za kujitolea na kusaidiana kipindi cha majanga. Ananukuliwa akisema, mimi kama mshirika wa kundi hilo tulianzisha wazo la kutengeneza chama na tukakubaliana kutoa shilingi za Uganda 30,000 kama ada mtu kujiunga na kuwa mwanachama. Na mimi nilitoa ada hiyo ambayo taarifa zote za chama zilitolewa na kujadiliwa kupitia kundi hilo. Baitwababo alieleza kuwa Mei 16, 2023 akiwa mwanachama aliyesajiliwa wa chama hicho alimwandikia barua Asinguza kutaka kujua kuhusu fedha alizokusanya kutoka kwa mwanachama aliyosajiliwa tangu mwaka 2017. Oh, kumbe ni kundi la muda mrefu hili.
Long time.
Hii bwana, kuna kibunda cha maana sana, 30,000 kuanzia 2017 mpaka leo du.
Ilikuwa kimekusanya
Haya.
kibunda.
Alisema kwamba baada ya kumwandikia barua kiongozi wa kundi ndipo alipoamua kumtoa kwenye kundi hilo mnamo Mei 17, 2023, ambapo kwa taratibu za kikundi hilo kuhoji michango ni kosa, na ndipo Baitwababo alipoamua kutinga mahakamani kutoa malalamiko yake na mahakama ikaamuru arudishwe. Haya, mahakimu sasa na maadmini.
Mahakimu sasa. Bana, wewe ni admin wa group. Wewe ni admin wa group. Umewahi kumremove mtu kwenye group alafu akaleta namna gani vipi? Ah, wewe umeniremove sijui vitu gani?
Inategemea na maadili yaliyoko kwenye grupu hilo.
Wewe kama wewe umewahi kumremove mtu kwenye group, sababu ya kumremove ilikuwa ni nini?
Yeah. Kaleta vitu ambavyo sivyo. Taratibu za grupu zinasema kwamba usitume caption yoyote. Yeye ametuma, mimi namfanyaje?
Ukaamua sasa.
Yaani hamna kumuuliza, umuulize ili iweje.
Alex, na wewe una magroup mengi ya WhatsApp mzee wangu.
Babu.
Ehe. Kikikukuta kitu kama hichi.
Wenzetu wao wanasema pega chain.
Nimetolewa.
Pega.
Hilo nimetolewa. Hakutolewa kwenye group kwangu mimi sio kesi. Lakini ina depend group. Unajua bwana, kuna ile hamna kitu kukomalia kama umeshaingia hasara shilingi ngapi au umetoka wapi na hichi kitu.
Yeah.
Labda pengine huyu hapo ni mwanzilishi au katika wale ambao waliweka hicho kikao cha uanzilishi naye pia alikuwepo.
Alikuwepo ya.
Kwa hiyo lazima kuna michango na anajua faida zilizomo wapi mle. Na kama kuna wengine anakula kwa ajili ya magrupu.
Yeah.
Yeah, iko hivyo ya.
Mimi nilikuwa na mshikaji wangu tule kupiga la group.
Hebu sasa imagine sasa ametolewa. Ametolewa na anajua kwenye akaunti kuna shilingi hizi hapa. Alafu hichi kiasi cha hela labda msimu wake wa kuchezewa au zile batabata, unajua kuna ile viongozi tukutane kwenye kikao. Lazima maji, alafu ule msimu ndio huu hapa.
Ah, naona kulaga mwanangu.
Kabla hichi kikao lazima tukafanye twende mahakamani.
Wadimini raha, wadimini raha.
Unajua mwanangu, kwa sababu
Yaani mkikutana kipindi cha vikao, wadimini raha mwanangu.
ni raha. Kwa sababu unajua kuna ile tunatakiwa
Yaani mnaweza mkala hata 50,000 mkawaletea tu issue kwamba ili 50,000 tulifanya kikao wiki jana, tumetumia shilingi 100,000.
na wote wakasupport. Lakini tumeamua tuchangize ile 50 ya juu ya kwetu, lakini nyingine tumeamua tuchukue kwenye kundi kwa sababu tuendelee.
Yaani mmepiga 50.
Unajua hicho kitu kipo.
Yeah, kweli.
Kosa lazima mshikaji ameona washikaji namna hapo.
Kuna namna hapa, kuna namna anapigwa.
Kwa hiyo lazima hapo amewatangisha kabla nini ya Yaani kile kikao cha kufanyika kwenye nyumba tukashirikiana tunahitaji hii hela wana memba.
Ikabidi ashtakiwe sasa.
Ni heri kwanza tukayamalize mahakamani alafu turudi.
Yeah.
Turudi wote.
Kwa jamani kwamba alikuwa ana deserve kwenda mahakamani kwa ajili ya kwenda kushtaki, right?
Yeah.
Yeah.
Mzee baba kwa upande wako.
Unajua ukiangalia description ya group. Group ilikuwa la kuchangisha, tena sio pesa ndogo, 30,000.
Sio pesa ndogo mzee wangu,
30 mzee.
Bei gani babu?
kibunda.
30.
30,000.
Hao jamaa lalame.
Anastahili.
Yeah, na
Toka 217 mpaka leo.
Mpaka leo.
yeah.
Ya mawe ya kushato babu ameenda hapo.
Umeona?
Sio kwamba kuna vikao, kuna
Sasa tena ni kundi la kijiji.
Alalame.
Just imagine kuna watu wangapi pale.
Umeona sasa? Yeah.
umeona.
Sasa tokea 2017 mpaka leo miaka
Mpaka leo.
Miaka mingapi imetoka?
mwanangu kama 7 hivi sijui.
Kama 7 mzee.
Hey.
Miaka 7 babu.
Miaka 7.
Sasa piga hizo hesabu.
Miaka 7.
Ukianza sasa ule mwezi wa kwanza ule mpaka mwaka mzima unaisha.
Yeah. Yeah.
Kwenye group wamejiunga watu wangapi?
Acha kupiga hesabu hela kwenye group, piga hela yako babu.
Hapo ni kwamba
Hela yako.
Hapo ni kuhesabu hela yako.
Sasa ukiangalia ambacho umekipata zaidi yani ni t-shirt yenye logo ya kundi
Yani hesabu tu hela yako.
Ya group.
yako.
Ya kundi yako.
Basi. Au umekutana mahali kwenye kikao mkanunuliwa vile
Ukanywa soda.
haya.
visoda, vijuisi na maji makubwa.
Na hapo pengine labda hujafiwa,
Sasa unakuta mshikaji hajafiwa, hajapata tatizo.
Yeah.
Sasa umfyeke.
anakosaje kulalamika?
Kuna namna kibunda chake kina
Mimi babu upande wangu, hiyo haikai. Popote tunaenda. Kivyo vyote.
Mahakama inahusika.
Utaua mtu.
Au nikubali unifyeke. Kwenye grupu nakubali, lakini na wewe babu ni mimi naishi na wewe.
Okay.
Ushawahi kusikia mtu
Yaani silipo hela na grupu, unanilipa wewe kwa upande wako.
Inabidi mahakamani twende sasa.
Umeona?
Yaani unanilipa wewe ulionitoa.
au mwanamemba amemleft admin?
Labda iwe hivyo. Sasa
Bana, hizo hapo ni story ambazo tulikuwa nazo leo kwenye countdown ya KASACO TV. Naitwa Official Roykan _255, lakini pia mimi naamini kila mmoja ana lake ambalo anaweza akasema kwa watu ambao wanatazama muda huu.
Yeah.
Mzee baba, una chochote labda before tuje sign out?
Yes, before hatuja sign out, nipende kuambia fans, mashabiki wapendwa na yeyote ambaye ameamua ameridhia kuwa mwanafamilia wa KASACO kwamba this is how we always do. Hivi ndivyo tunavyofanyaka kila siku.
Yeah.
Na tunapolenga tunakosea mara moja moja, tena haitokei kila mara.
Afu kwa bahati mbaya haitokei kila mara moja moja.
Umeona? Yaani haitokei kila mara. So tunazidi kuwakaribisha kwamba kuna vitu vingi vizuri vipo.
Okay.
Ya, lakini pia kuna chimbo tarehe 1.
Yeah, tarehe 1 tutakuwa tuna chimbo.
Tarehe 1 tuna chimbo. Saa 4 hivi tuna chimbo.
Saa 4 fulani hivi tuna chimbo.
Kwa hiyo yeah, stay tuned fans. Naitwa Raston 4G the MVP, mme wa mtu.
Yeah. Alex Ali 26 chochote labda.
Babu mjumbe. Bana, niseme kwanza asante. Asante kwanza kwa wewe mwenye umepoteza muda wako. Unajua muda ni hela mzee. Kwa hiyo kama umeupoteza huo ili ukae unaangalia hichi kipindi, mimi nadhani kwamba kuna kufurahi au kimekunufaisha. Hiyo sentensi imeenda kwa namna yoyote.
Kwa namna yoyote. Hii imeenda.
Kwa hiyo nadhani kwamba tuseme asante sana kwako na asante pia kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya KASACO TV.
Okay.
Nadhani kwamba kuna mengi sana tunafanya na bado tumeanza, ni huu mwanzo. Yaani kifupi tunapoenda ndo mbali. Ila tunapotoka yani ni tatu.
Bado tumepiga hatua kadhaa tu jamani.
Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Alex Ali 26. Hiyo ndio kodi ya nyumbani. Wanakuambia nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda.
Nyeupe kama sanda jamani, nyeupe kama
Au sio?
Alafu tunaishi nayo.
sanda.
Alafu kampuni ya nyumbani kuna mshikaji fulani niliyokugombanisha watu akaniambia wewe unatakiwa mjumbe. Kwa hiyo mimi kivingine mimi ni mjumbe. Mimi ndo yule ambaye nimeambiwa nitakuja kama mwizi.
Mjumbe
Alafu tena mimi ndo yule jana leo na hata mbele.
ndo wewe sasa. Na hata milele.
Hata mimi hichi hapa ni kipindi chetu pendwa. Kinaitwaje babu?
Hii hapa ni countdown mzee wangu.
Calm down.
Yeah.
baby calm down.
Calm down. Umeona mwanangu? Kwa hiyo tunaishi nayo kivingine sana.
It's about
Yeah, nakubali. Ilikuwa pleasure sana leo kuanzia pale tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia. Tupo na Isa ambaye ameifanya countdown isikae kinyonge.
Yes, countdown imependeza, imeng'aa, iko hivi.
Inameremeta mzee wangu.
Yeah.
ni rembo kinyama.
Yeah, una chochote cha kusema before tuje sign out?
Labda cha kusema ni kwamba bosi wenu akaze buti. Kazi inafanyika.
Kuna buti inatakiwa likazwe sasa.
Akaze buti. Kazi inafanyika, vijana mnafanya kazi. Nilikuwa siamini kama naweza kufikia hatua hii hapa. Maana walinukuu vibaya sana KASACO. Hapo mwanzo walihisi labda ni TV ambayo itakuja kama zingine.
Ni kweli.
Maana kuna TV ambazo sasa hivi mimi nikiangalia kwenye Nikienda pale nchini YouTube.
Mjini YouTube sasa.
Nchini pale YouTube kuna TV ambazo zinafanya lakini mimi sielewi. Ila uweze amini hii KASACO nimesubscribe channel yenu mpaka sasa hivi mkitupa tukio mimi ni wa kwanza kuiona.
Au sio?
Kikubwa
Meza zigongwe jamani.
Haipingiki.
Yaani meza zigongwe jamani.
Hiyo haipingiki.
Yaani meza zigongwe.
Kikubwa tu bosi afanye hivyo.
Na usio.
Akaze buti. Ambacho mnakosa hawazidishi.
Tupewe.
Okay.
Ili mradi mfanye sawa.
Asante sana.
Big up sana kwa bosi.
Mimi siamini kama hii ni mara ya mwisho kutokea hapa. Bado tutaendelea kutokea kwa kawaida, yani tukae kaa watu.
Leo mpaka milele.
Inategemeana.
Mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye tulikuwa nawe kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Wananiita official Roykan_255. Mimi ni the most handsome boy presenter. Hii hapa ni KASACO TV. Tunaifunga page zetu zote tulizokuwa nazo leo kwenye countdown.
Down.
And this is how we always do.
How we
Tunaondoka hivi baba.
Kwa Kikongo nikiingia kutunga verses, tungi verses za mchongo. Sio kwamba najisifu ilo pana. No. Masela zangu ninawelezea kwa mapana, mjue ipi ndefu na ipi iliyobana, kati ya gongo na kike veyupi mkubwa savana. Wanashangaa mimi ndo rapa wa kwanza kucheza rafu, ninavimba sana ila kadi sipewi, alafu wasichokielewa tupo tofauti sana, kuanzia majina mpaka stimu za kuchana. Mi sweki stand kwenye papu na Tereza, endeleeni kunihota kitandani nipo mwanzo. Kiniwazo na shangaa unapata mashaka, maana akili yako imekutuma usipopataka. Msiniletee uchizi, mi daktari wa akili, nitawafundisha Mathayo sura ya pili. Sura ya kwanza inasema mi kiboko, na mnaonichezea mimi mnacheza juu ya moto. Zote maisha hayakosi changamoto, masela zangu niliosoma nao kwa sasa wananiita mtoto. Wameshajisahau kwamba dunia duara, hawajui kama uwe na doda biashara. Madhara mistari yangu hayatibiki ilo mjue, ingizeni vichwa mjichanganye niwapasue. Mi ndo baba lolihondo, beki la usongo, nishameza miba acha niwapeni mgongo. Hizo ipapu za mchongo, ipapu za uongo zinaonesha kwenye gemu, mnaonesha hamna malengo. Mademu wanikataa eti kisa sina keki, kwa sasa wanatumiwa kama taulo za gesti. Wanadai kuwataka wanaume wenye steki, eti kwa sisi wembamba kikweli hawatosheki. Maisha ni safari ndefu wanangu, shajiulize hivi kwa nini tajiri hula kisamvu. Sikia mtu anajita chui, jue noma sana, ujue kawaza sana na shamisi kupambana. Mchunguze sana wenda ndi wako adui. Cha kushangaza simba chui kwenye lebo anafurahi. Kabla ya kuuliza swali shawapa jibu kamili, wananiita mimi ni mkali zaidi hata pilipili.
Sponsor by Kashindi Chila, Sangani, Baba Feza, Asante.
KASACO TV, we make it happen.